Dada, karibu utueleze kwa ufupi kabisa mwanao alikuwa akipitia changamoto gani? Karibu ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani, lakini pia unatokea wapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana Samuel, natokea kituo cha afya hapa Kibaigwa kule juu. Mwanangu alikuwa akisumbuliwa na homa ambazo zilimpelekea mpaka mwili wote ukawa unazoofika. Baada ya hapo nikawa nampeleka hospitali, wakaniambia kwamba alikuwa ana asma, lakini hiyo asma haikujirudia tena. Baadaye ikawa ni homa ndogo ndogo. Ikawa siku ya Jumapili kuna mtu alinielekeza akaniambia kwamba sasa hivi jaribu kwenye maombi. Baada ya hapo kuna mtu alinielekeza akaniambia kuna kanisa lipo kwa Koboa. Jumanne nilikuja huku ambapo nabii hakuwepo. Kwa hiyo tulikaa hadi jioni. Wakati wa kurudi nyumbani tulipata ajali ya pikipiki. Niliumia mimi mguu na mkono, lakini mwanangu hakuumia. Niliporudi nyumbani nilikuwa navuta mguu mpaka mama akaniambia kwamba hiyo Alhamisi huwezi kwenda kwa sababu mguu unauma. Nikamwambia mama, mimi nitatupa gharama ya pikipiki, acha niende. Kweli nilikuja, na nilipofika hapa nabii alimshika tu mtoto kichwani na kumpa maji ya upako. Baadaye mtoto niliona analegea na kuanza kukohoa. Nitaka nirudi kwa nabii nimuulize, lakini baadaye nikasema labda ni hali ya kawaida. Lakini kipindi tunarudi nyumbani niliona mtoto akiwa anacheua na kuanza kutapika huku akihangaika. Baadaye kilianguka kipande cha kiwembe na baadaye ilianguka ilizi ambayo ikiwa ina herufi ya A ambayo imekolezwa na kama gamba la konokono ambalo lipo na mwiba wa nungunungu. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea mwanangu ni mzima, anakula kama kawaida na anacheza na wenzie.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Mwanao alikuwa na shida gani kabla? Alikuwa na shida gani?
Mwanangu alikuwa anaugua homa za mara kwa mara.
Kila siku anaumwa.
Yaani kila baada ya mwezi, haipiti mwezi kuisha bila kuugua.
Ehe. Lazima ugue. Unasema ukamleta, nikamwekea mkono afu nikampa maji.
Ndiyo.
Baada hapo akaanza kukohoa.
Ndiyo.
Baadaye akaanza kucheua, akacheua kiwembe cha kiwembe, akacheua ilizi
Ndiyo. Kipande cha kiwembe. Ilizi na herufi ya A nyekundu.
A nyekundu.
Ndiyo.
Cha tatu
Ni ganda la konokono ila ni teke.
la konokono. Hiyo vitu umekuja navyo? Umekuja navyo?
Tulipiga picha.
Leta picha hapo. Okay, my screen hapo, kwenye screen hapo watu waione. Zoom kabisa. Ona maajabu haya jamani. Unaona pale? Unaona hiyo ilizi? Unaona ilizi hiyo? Unaona hilo gamba la konokono? Kiwembe hatukioni. Okay, kiwembe hichi hapa unakiona? Nakiona, naangalia kwenye TV. Unaona? Hebu ona vitu vya ajabu jamani. Huyu mtoto yuko wapi mwanangu? Ana umri gani?
Mwaka mmoja na miezi mitatu.
Miaka 1 na miezi 3. Ona vitu vya ajabu hivi. Ona hilo gamba la konokono. Ona huo wembe. Unaona wembe huu hapa, huu hapa. Huu hapa wembe. Japo simu yake ni ndogo haizoom. Unaona? Unaona wembe? Unaona wembe huo? Unaona gamba la konokono ila hapa? Unaona ilizi hii hapa? Unaona vitu vya ajabu? Kumbe kuna watu umepandiwa vitu. Haleluya. Kuna watu umepandiwa vitu. Anasema mtoto alikuwa anaugua, haupiti mwezi hajaugua, mtoto mdogo. Jamani, Mungu ni wa ajabu.
Just imagine, kumbe mchawi anaweza akachukua wembe akaupanda kwenye tumbo. Mchawi anachukua irizi anaipanda tumboni. Mchawi anachukua gamba la konokono anapanda kwenye nini? Mtoto mdogo wa mwaka mmoja na miezi mingapi? Mwambie mwenzako, nasemaje? Ulivyokuta mtoto katapika wembe, ulijisikiaje?
Kama mimi kwanza kipindi anahangaika tu nilijisikia maumivu ambapo mtoto yani wembe na haujamkata sehemu yoyote mpaka ukiwa unadondoka chini.
Mwaka mmoja na miezi mingapi?
Mitatu.
Mwaka mmoja na miezi mitatu. Katoa wembe mdomoni, katoa irizi kubwa mdomoni, katoa gamba la konokono. Hii inaitwa wonders. Leo kama kuna vitu umepandiwa tumboni mwako, kuna watu wengine kupona mpaka vitu vitoke. Kuna wengine imepandiwa irizi, kuna wengine imepandiwa vitu vya ajabu. Ndio maana shangaa magonjwa yaishi. Wachawi wanaweza akachukua kitu wakakipanda. Kuna malaika wanakitoa leo kwa jina la Yesu Kristo. Malaika anakitoa leo kilichopandwa. Hata kama alipanda nini kitatoka nje. Mwambie mwenzako, unasemaje? Unaonaje Mungu huyu jamani? Just imagine operation iliyofanyika, malaika akaingiza mkono akatoa. Kumbe kuna wengine mnahangaika, kumbe Mungu anaweza kufanyia operation yoyote. Haleluya. Mungu anaweza kufanyia operation simple na ubaki na kidonda. Haleluya. Sema haya ni maajabu. Sema haya ni maajabu. Mwambie mwenzako, unasemaje? Unaonaje hiyo? Unaonaje? Wembe, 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 wembe. Wembe. Unaujua wembe vizuri eh? Unaujua eh? Na mtoto unasema hakuathirika chochote.
Yaani hajakatwa kwenye ulimi au sehemu yoyote ile.
Mungu ni wa ajabu sana. Hebu mwanangu, waambie watu neno moja, Mungu akufanyia miujiza ajabu. Hivyo vitu baadaye vilikuwa ni vya kichawi, vilileta madhara. Mungu akuponya bure kabisa. Hebu waambie watu neno moja la kuwatia imani.
Mama zangu, baba zangu na kaka zangu, kuna kitu kimoja nilichokigundua katika imani. Kwa sababu nikiangalia kama Jumanne niliweza kufika hapa, wakati wa kurudi nilipopata ajali, lakini sikuacha mpaka nikafika hapa. Na siku zote nikaa kweli siwezi, sikuamini hata ninaposikia habari ya kina Mwamposa akituma ushuhuda, nilikuwa sina imani, nikajua kwamba ni wanakodiwa au wanapewa pesa. Lakini nimekuja kushuhudia kwa moyo wangu, yani sina neno la kuongea zaidi ya kusema kwamba imani ni kitu bora na kila mtu apande imani kwenye moyo wake.
Imani ni kitu bora na kila mtu apande imani kwenye moyo wake. Sema fire! Shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wake.